Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu yangu Neema Msitha, mtendaji mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa, Rais wa Pazi ndugu yangu Musa na viongozi wengine wa Pazi. Kwanza nimefurahi kujumuika na nyinyi. Hii itakuwa fupi kuliko pengine nyingine zote ambazo mmewahi kuzifanya hapa, kwa sababu bosi wangu alishakuja hapa Daktari Damas Ndumbaro jana, na akaja kusema yale ambayo wizara ilitaka kuyasema kwa timu yetu inayokwenda kutuwakilisha kama nchi Pazi kule kwenye BAL South Africa, na mimi nimepewa kazi ndogo tu ya kuja kukabidhi bendera. Lakini kama ambavyo inafahamika, nishakuwa mwanasiasa sasa hivi, siwezi kunyamaza nisiseme hata kidogo. Plus huu mchezo wa basketball kwa wanaofahamu, mimi kwangu ni personal kidogo, kwa sababu ndo mchezo pekee ambao kwenye umri huu unaweza kucheza. Japokuwa siendi hata layup, achia mbali hizo kudunk na rusha shot tu, kwa sababu nikienda layup nikitua magoti hamna tena. Lakini si haba. Ni mchezo ambao naupenda kutoka chini kabisa ya moyo wangu na nimeucheza kwa miaka mingi mimi binafsi kabisa. Kwa hivyo zinapotokea juhudi kama za ndugu yetu Musa kuwekeza kwenye timu zetu za nyumbani na ambazo zinapata nafasi ya kwenda kuliwakilisha taifa, mimi kama mpenzi na mshabiki mkubwa wa mchezo wa mpira wa kikapu siwezi kuacha kutokea hapa kuwapa moyo na kuwaunga mkono. Mjue kama serikali yenu chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan iko na nyinyi pamoja. Kwa hivyo mimi nimekuja nafanya mambo mawili, nimekuja kuwakabidhi bendera, lakini na kuwapa moyo kwamba mnachokwenda kukifanya taifa zima liko nyuma yenu. Na kauli yangu ni moja tu kwamba juhudi mnazofanya haziwezi kwenda patupu kabisa, zinaonekana na nchi kama nchi inaziona, na wakati wote kwenye juhudi, mwenye anayefanya juhudi kwenye mechi anashinda na asiyefanya juhudi anabaki kulalamika. Mimi naamini kabisa kwa aina ya uwekezaji mlioufanya, kwa aina ya wachezaji mliowaleta na jinsi mlivyo serious na hii kitu, naamini kabisa tutapata matokeo, sio kama Pazi peke yake, lakini kama nchi. Niwatakie kila laheri na tutakuwa tukifuatilia kila sekunde, kila dakika kuhakikisha kwamba chochote ambacho mtakuwa mnakihitaji na kiko ndani ya uwezo wetu hamwezi kukikosa kama timu ambayo inayowakilisha nchi yetu. Asanteni sana.
Asante.
Ana mdomo sana huyu.
Wamezunguka kwa sasa. Kila anauliza maswali mazuri.
Mm.
Kwanza ni swala la miundombinu ya michezo. Kama unavyofahamu, mwanamichezo namba moja nchi hii ni Mheshimiwa Rais, na katika miaka miwili na ushee hii imeshatoka ruhusa ya kutengeneza miundombinu mingi ya michezo. Kwa mfano, sasa hivi wizarani tunafanyia ukarabati viwanja 7 vya mpira wa miguu ambavyo vimekuwepo. Uhuru ipo, Benjamin Mkapa yenyewe Uhuru, pale kuna viwili. Kuna Jamhuri ya Morogoro, kuna Jamhuri ya Dodoma, kuna Sheikh Amri Abeid Arusha, kuna Mkwakwani Tanga, kuna Kirumba Mwanza. Vyote vinafanywa marekebisho ili viwe katika kiwango kizuri cha kuchezea. Hiyo ni moja. Lakini pia tumepata ruhusa ya kujenga stadiums 2 kwa ajili ya AFCON. Unajua kama unavyofahamu tunaandaa AFCON 2027. Kwa hiyo tunajenga stadium mpya nyingine Arusha na nyingine Dodoma za capacity ya watu takriban watu 30,000 kila moja, ambayo inakuja kuunganisha na Mkapa. Lakini kwa Zanzibar pia uwanja wa Amani unafanyiwa marekebisho makubwa. Kama utakuwa umepita siku 2-3 hizi utakuwa umeona. Hali kadhalika tumepata ruhusa ya kujenga arena 2 kwa kuanzia, ambapo tutakuwa na arena hapa jijini Dar es Salaam, lakini tutakuwa na arena nyingine Dodoma pale. Dar es Salaam itakuwa Tanganyika Packers Kawe. Kwa hivyo na Dodoma pia tunajenga, lakini pia kuna recreational centers 2 kwa kuanzia, iko moja Dar es Salaam, moja Dodoma, na ukipita pale nyuma ya uwanja wa Taifa utaona sasa hivi shughuli zinaendelea pale. Kwa hivyo pamoja na kwamba imekuwa muda mrefu bila kuwa na miundombinu ya kueleweka kwa ajili ya michezo mingine kama basketball, lakini kwa sasa Mheshimiwa Rais ametuagiza na ametupa ruhusa ya kutengeneza miundombinu kwa ajili ya michezo hiyo. Na lengo letu sio tu kung'ang'ania wachezaji ambao tayari wamefika kwenye level fulani ya kucheza kwenye ligi, lakini kuanzia chini kwenye grassroots kabisa tumeelekezwa.